Leo tuko na mtaalamu hapa, comedian ambaye ana trendi sana kwenye mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni. Kama wewe umekuwa ukiwa unatumia Instagram, Facebook na TikTok, basi wewe utakuwa sio mgeni kwako. Inakuwaje mzee?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Hebu kwa ambao hawakufahamu, jitambulishe, unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Scott Bigi. Sasa hivi wameanza kuniita Scott Mwando. Mimi napokea tu majina yote jamani.
Unadhani Muhando limekuja kwa sababu ya nini?
Kwa sababu labda ya challenge ninazofanya kumhusu yeye na hivyo watu wana appreciate, ndio maana wameamua kunipa hilo jina wao wenyewe. Actually mimi kuwa karibu na Mama Rose imenisaidia sana kwa sababu ni mtu ambaye ananisupport, lakini pia kazi zake zimenifanya mimi napata kazi nyingi sana. Yaani husika ambao nimeubeba vizuri na watu wame appreciate sana, kwa hiyo mimi nashukuru. Na hata juzi hapa ameachia kazi yake, nipo kwenye video naye pamoja. Mimi nashukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye ame appreciate. So kila mtu anaweza aka appreciate kama yeye. Kwa hiyo ni jambo zuri. Actually yani hatuwezi tukakataa kwamba bana da ndo sehemu mama inapokuja masuala ya entertainment. Media zote zipo kule, media zote kubwa ziko kule, lakini hatuwezi tukasahau asilia sisi tulipotoka. Kwa hiyo huku tunakuja, tunasalimu, tunafuata entertainment. Kwa hiyo utaamua ukae nyumbani au ufuate sehemu ambapo hiyo entertainment yako ilipo na makazi makuu ya entertainment yako wapi. Amtegemee kuniona kila eneo kwa sababu hata mwanzo sikuanza kama Rose Muhando. Kwa hiyo mimi nitaendelea ku maintain na nitaendelea kufanya kazi na watu wengi sana. Mimi ni mwigizaji mzuri pia. Kama watu wataweka mpunga wa kueleweka nikae ndani ya movie, mimi nitakaa, nakaa popote. Wale jamaa nitawasupport sana na wako nyuma yangu. Sema tatizo linalokuja ni elimu, elimu inawabana. Wakimalizana masuala ya elimu wakaja mtaani watanikuta. Mimi nawaandalia tu mazingira. Kweli bado sijaingia kwenye hizo process kwa sababu bado nilikuwa nakuwa. Umeona? Ukiwa unakuwa kwanza unasubiri unakuwa, ukishakuwa sasa ukaona bana mimi hiki kipato changu naweza nikagawana na meneja, tunagawana na mameneja. Lakini kwa sasa hivi nilikuwa bado nakuwa. Ila anapoelekea na mimi nitakaa kwenye hizo standard na mimi niwe na BASATA kwa sababu hao ndo wanaoniongoza mimi niweze kufika mbali zaidi.
Leo umekimbia kilomita ngapi?
Leo nimekimbia kilomita 5 tu. Kama nilivyoahidi, mimi niliwaambia mimi nimekuja kuchukua tuzo, sijaja kuzurura. Kwa hiyo nimekimbia sana. Kuna muda mpaka nimedondoka nikaumia kabisa, unaona?
Ili kovu sio kwamba lilikuwa ni la Rose Muhando.
Hamna, yani hili ni la leo yani kwa sababu tu ili nichukue tuzo na Mungu ni mwema nimeichukua.
Unafanya kazi nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunajua unaumia. Changamoto gani ambazo unakutana nazo hasa kwenye kazi zako?
Changamoto unayokutana nayo ni kudondokea sehemu mbaya na kuumia.
Umeumia sana.
Nimeumia sana ili mradi biashara za watu ziende.